Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yo, mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ni kusogezea ambayo yamehappen katika BSS 2020. Nazungumzia Bongo Star Search 2020. Bana, kama tunavyoona Bongo Star Search kwa mwaka huu imekuja kwa aina yake kabisa, lakini kabla ya kuletea matukio ambayo yameweza kutokea katika Bongo Star Search kama nilivyokuandikia katika title yako hapo chini katika video hii, basi hakikisha uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali, ni uweze tu kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata matukio ambayo yatakuwa yakijiri. Bana, tukirudi katika BSS 2020 tunaona kwamba kama kawa kama dawa, kila mwaka huwa kuna mambo ya kitofauti, lakini pia hivi sasa wameweza kuimprove BSS. Tunaona kumekuwa na mwitikio mkubwa wa watu, lakini pia vile vile ambacho naenda kukuletea zaidi ni matukio ambayo yameweza kutokea katika BSS, na maanisha matukio vituko, matukio ambayo yanaweza katengeneza siku yako kuwa nzuri na kujua mengi zaidi. Lakini tunaona kwamba kuanzia katika management BSS mwaka huu wameweza kuboresha kuanzia katika majaji, kama vile tunavyoona kwamba mwaka huu pia vile vile wameweza kushirikisha wasanii masuperstar wa Bongo kama vile Hemedi HD na Ommy Dimpoz wameweza kuhusika kuwa kama vile majaji, lakini pia vile vile wameweza kuja na kipindi cha BSS Extra ambacho kinarushwa kupitia Star Times, ambacho unaweza kupata unseen footage na vituko na vichekesho ambavyo havikupata muda wa kuonesha katika main show. By the way, kile inapofikia msimu wa BSS sasa huwa kunakuwa na vituko mbalimbali ambavyo vinaletwa na wale washiriki ambao wamekuja kuonyesha vipaji vyao, lakini sasa vituko hivyo so far vimeweza ku make headline sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini moja ya matukio ambayo yameenda viral sana ni la wale majamaa ambao wamekuja na jeneza, na yule jamaa aliweza kupita katika round ya kwanza, na pia vile vile kuna yule superstar wa Bongo Star Search kila mwaka huwa anakuwepo, si mwingine kutokea Arusha, namzungumzia Papa Mafido na vituko vyake vile vya kutoka Chugani. Yani mmoja wa mwisho alionishangaza zaidi ni yule jamaa kama sikosei ni kutokea Mbeya hivi kama nakumbuka, alikuwa anatafuna viwembe, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi sana, na pia mimi binafsi nimeshangaa viwembe hivyo vimzuri na anavimeza kabisa. Right now tunavyoongea ni kwamba BSS wako jijini Dar es Salaam wakiendelea na harakati kuhakikisha wanakamilisha zoezi hilo, na sijui mpaka sasa ni raundi ya ngapi, la yote hayo nitakuletea katika video hii. Cha msingi angalia video hii mpaka mwisho nikusogezee matukio ambayo yameweza kutokea mpaka muda huu tunaongea, ambayo yameweza kwenda viral sana katika social media. Bana, sasa tukianza na hili tukio la Trillion Thamani ambaye huyu ni mkazi wa Ilala, ni miongoni mwa washirika waliokuwa katika BSS 2020. Na yeye huyu ndio yule ambaye aliweza kuja na jeneza kama wanavyoona hapo katika screen yako, katika picha ambazo zinapita inaonekana wamekuja na jeneza. Of course Trillion Thamani na timu yake wamekuja kitofauti sana, wakifanania na wale majamaa kule Ghana ambao wanasherehesha mazishi kwa kucheza na jeneza, na Trillion Thamani amekuja kwa staili hiyo. Lakini kilichoshangaza zaidi ni jinsi anavyoimba Trillion Thamani kiukweli, big up na shout out sana kwake, na kwa uwezo wake amefanikiwa kupita katika round ya kwanza, na anaomba Mungu kuendelea na round nyingine. Lakini pia vile vile kilichowashangaza watu hasa ni hilo jeneza ambalo alikuwa amebeba, na amekuja jeneza hilo lilikuwa limefungwa, lakini pia vile vile aliweza kupata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari, na pia vile vile aliweza kuimba. By the way, napenda kumpa shout out zangu jamaa huyu Trillion Thamani, kwa kweli amekonka mioyo ya watu wengi kuanzia style ambayo amekuja amefanya creativity kubwa sana, na pia vile vile ni mtu ambaye anaimba sana. Unaweza kujiuliza kwamba ni mtu ambaye siku zote alikuwa wapi, lakini ndio hivyo sasa ameweza kujitokeza na ameweza kupita katika round ya kwanza. Inayofuatiwa ni huyu Bongo, ni star wa Bongo Sasa, tunamzungumzia Papa Mafido asiyekata tamaa. Kila mwaka huwa anakuwa na vituko vipya vya aina yake na mavazi yake ambayo anadai kwamba ni ya bei ghali. Kama vazi la mwaka huu anadai limeenda kwenye milioni 2 hivi, dola 10,000 by the way. Na Papa Mafido mwaka huu pia vile vile amekuja na miondoko yake ile ile ya Kichugani. Huyu ni mkazi, huyu ni mzao wa Arusha ambaye anafanya hip hop. Lakini pia vile vile huwa haishiwi na vituko. Lakini pia vile vile swala ambalo liliweza kuwashangaza watu katika kipindi cha nyuma kabla ya msimu huu wa BSS ni yeye kuchora ile tattoo ya Wema Sepetu. I don't know what he think about, lakini ndio hivyo. Lakini pia vile vile mmoja kati ya waandishi wa habari ambao walifanikiwa kumhoji Papa Fido alimuuliza kuhusiana na tattoo, hakujibu chochote zaidi, alisema ni maisha tu, so we will never know mpaka atakaposema yeye mwenyewe. Na mtu wa tatu ambaye aliweza kunishangaza katika BSS 2020 ni huyu anajiita PDJ Junior, ambaye huyu jamaa kama sikosei ni wa kutokea kule Mbeya, lakini kitu ambacho alifanya katika BSS 2020 ni ile style yake kula wembe na kumeza, na kitu ambacho pia vile vile hakimzuru. Lakini of course kama unatazama na ulitazama klipu ile, ni kwamba aliutafuna ule wembe kabisa na kusagasaga kupitia meno yake na kisha akaunywa na maji. Hebu niambie wewe, just imagine kwamba unaweza kuchukua wembe na kuweka mdomoni na kusagasaga na kwa kutumia meno yako bila kukukata hata kidogo. Of course inatisha kidogo. Nadhani ni ngumu pia vile vile kujaribu kitu hicho. Basi haya ndio matatu ambayo nilikuwa nakusogezea ambayo yaliweza kuhappen katika BSS 2020, na kama litatokea la zaidi basi pia sitoacha kukuletea. Lakini basi nikukumbushe, ili kuweza kuyapata hayo yote, kisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali yatakapotufikia. Lakini pia vile vile nikukumbushe uweze kufuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram at Abdulaziz Vlogs ili kuwa karibu na sisi. Basi nikuone katika video nyingine. Asante.